Hili jengo unaoliona, mkandarasi huwa lazima awe na ya mambo ya kujibu. Cha kwanza huwa lazima tupime zege, tupime tofali na tupime nondo kutoka kwenye maabara za serikali. Na sisi Dar es Salaam tuna UD, tuna DIT, wote hawa wanashughulika na masuala ya upimaji wa material ikiwemo tan load. Tukija kwenye zege, isipokuwa imara na jengo ambalo linabeba wanafunzi, inaweza kaleta disaster. Kwa lazima iwe ni MPA ambayo inakuwa ni kubwa ili angalau isije kaleta madhara baadaye. Na hizi nondo unazoziona Mheshimiwa Waziri, nilikuwa naangalia pale, lazima iwe BS 500 au 300 na iwe na nembo na ipimwe kabisa kwenye maabara kuthibitisha hii. Lakini zaidi unaona hapa tunapoungia nondo hapo pale, Mheshimiwa Waziri, hatuungi tu, huwa lazima tuchukue diameter ya nondo kama ni milimita 20 tunaizidisha kwa 50 ili mwishoni tupate 50D, kwa maana angalau iwe ni mita 1 pale kwenye maungio yake. Sasa sitaki kuzungumza mengine kwa sababu naweza nikawa nataka kujikosoa, ila nitarudi tena mwenyewe site baadaye. Na wewe Mheshimiwa Profesa utakapokwenda huko, wewe waambie tu wakupe material testing results. Na hapa Dar es Salaam sasa hizi hatuna sababu ya kutumia concrete mixer, tunatumia premixer kwa sababu tayari pameshakuwa ni mjini. Ile itakuthibitishia ubora kuliko hiyo hapo. Haya ni machache tu katika knowledge ambayo tunaipata kila siku.